Mpenzi mtazamaji wa Vijana Church TV, niko na kijana hapa. Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel Lugenge.
Ni mstari gani wa Biblia umekuwa ni wa baraka sana katika maisha yako?
Mstari ambao umenigusa sana Wakorinto wa pili mstari wa sura ya 9 mstari wa 7.
Nao unasemaje?
Nao nasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa lazima wala kwa huzuni.
Kwa nini umekuwa huo mstari? Kwa nini usio mstari mwingine?
Kwa sababu mstari umeagusa watu wengi. Wengi hawajui maana ya kutenda kwa moyo au kwa nia. Kuna wengine anatenda kwa lazima, kama vile amelazimishwa. Na ukitenda kwa lazima, maisha yanakuwa mafupi, kwa sababu unatenda kitu ambacho hujakipenda. Lakini ukikitenda kwa moyo mkunjufu na si kwa lazima, yaani hapo maisha yako yatakuwa marefu na utakuwa na afya njema, kwa sababu umekusudia. Na maana kwamba mtu anayetenda kwa moyo na si kwa lazima ni mtu ambaye anatenda kitu na kuachilia hapo hapo. Kitu chenye kinamtangaza na sio yeye anajitangaza. Mimi nimetenda kitu fulani, nitakaa kimya, naacha kitu kinitangaza. Lakini yule anayetenda kitu na anatangaza, huyo hajatenda kwa moyo, bali ametenda kwa lazima kulingana na maslahi anayohitaji. Pale atakapokosa maslahi ndipo atakapoanza kuhuzunika. Na ndio maana tunasema si kwa lazima wala si kwa huzuni. Mara bwana utamalizia mwandishi.
Naam. Huyo ni kijana.